Mimi naitwa Salome Mbwilo, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Ntamba. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutusaidia sisi wa hali ya chini. Tunashukuru sana. Mungu amsaidie na amtangulie. Kwa kweli maji, wananchi wangu tulikuwa tunahangaika sana sana, sio kidogo.
Naitwa Reginald Ismail Kongo.
Hali ya maji ilikuwaje kwenye kitongoji chenu?
Hali ya maji kidogo ilikuwa inatusumbua. Tunashukuru sana walivyotuletea saizi. Tunasema asante sana. Tunamshukuru tena, tunampigia na vigelegele. Tunasema asante sana.
Kwanza niseme nilifanya mkutano mwezi wa 4 hapa Matamba, kijiji cha Mahanji. Moja kati ya changamoto ambayo wananchi walikuwa wameiraise ilikuwa ni kuhusu maji. Walizungumzia kwamba wana changamoto ya maji sasa kwenye hivi vitongoji vingine. Na baadaye kesho yake nikawa nimeunda kamati kujua tatizo ni nini. Wakawa wamenipatia kwamba wana changamoto ya vifaa kwa sababu jumuiya yao bado ni changa, kuna vifaa kwa ajili ya kusupply distribution ya maji kwenye vitongoji. Kwa hiyo ikabidi niende kutafuta fedha, nimetafuta fedha, tumenunua vifaa. Ndio leo hii tumekuja kuamkia kwa ajili ya kufunga maji kama alivyoona tunafunga maji ili vitongoji hivi viweze kupata, kwa sababu mama zetu wamekuwa wakisafiri umbali mrefu kufuata maji. Lakini kwa hapa Mahanji kumekuwa na changamoto, hapa Mahanji Matamba kumekuwa na changamoto sana ya mitaa kupata maji. Kwa hiyo tumeanza kutatua, kwa tumetatua ule mtaa kule na sasa tutatatua mtaa huku, tunaendelea. Sasa jukumu langu lilikuwa kwamba muda mwingine unanunua vifaa sio na vituma tu, lazima tufike site, tufanye kazi na wananchi, tuone wakiunganisha na wananchi pia waone kwamba tumewajibika kwa kile ambacho kwa wamekiomba. Kwa hiyo niwashukuru wananchi kwamba wameonyesha ushirikiano, wamechimba mtaro, lakini na mimi nimeamka nao kwa ajili ya kuja kuunganisha hivi maji waweze kuanza kuyapata kuanzia leo.